Habari za asubuhi Mtanzania, habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital. Ikiwa leo ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka wa 2021, Januari tarehe 4, 2021. Hii hapa mimi naitwa Maria Kalonga. Nikukaribishe sana ili tuweze kupeana habari na kujua nini hasa kimeweza kujili siku ya leo magazetini. Na mkononi mwangu na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti la DailyNews, the National Newspaper. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa kabisa tunaambiwa TTB yaeleza upekee utalii wa Tanzania, ukurasa wa 3 tutaweza kupata habari hiyo. Ajali ya treni ya ua Dodoma, Samia afariji majeruhi, ukurasa wa 2. Rosemary Nyerere kuzikwa kesho kutwa Pugu, ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hiyo. Bodi ya Mkonge ya saini mkataba uwekezaji bilioni 14, ukurasa wa 2. Vibali vya ukataji miti vya mchefua waziri, ukurasa nambari 3. Lakini habari picha katika gazeti la HabariLeo siku ya leo tunaona makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akimfariji Mariam Malembo, mkazi wa Morogoro ambaye ni mmoja wa majeruhi wa ajali ya treni iliyotokea eneo la Bahi mkoani Dodoma usiku wa kuamkia jana na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu. Habari hii unajionea hapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa tugeuke kujua upande wa burudani na michezo siku ya leo, nini hasa kimeweza kujili. Habari kubwa, Mkwasa aipa mbinu Simba, Yanga yaenda Zanzibar kwa kombe la Mapinduzi, Ngasa ashindwa kuisaidia Gwambina, Tava yatamba kufanya vizuri 2021, huku Guardiola anogewa na kazi ya ukocha. Ukurasa wa 22 gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la DailyNews, the national newspaper, siku ya leo habari kubwa ni tunaambiwa ajali ya treni walionusurika waeleza, ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Maalim Seif asema migogoro ya kisiasa imalizwe, ukurasa wa 3 pia gazeti la DailyNews. Kinachoifanya Tanzania kuwa ya kipekee katika utalii utaweza kukipata vizuri na kukijua vizuri katika ukurasa wa 3 wa gazeti la DailyNews. TFS yatakiwa kuweka mikakati mizuri ya soko, ukurasa wa 2 gazeti la DailyNews. Upande wa burudani na michezo, wapinzani wa Simba watua daa, wadau watakiwa kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli katika kuinua sekta ya michezo, ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Taifa Stars yajiandaa na mechi ya kimataifa ya kirafiki, ukurasa wa nyuma pia jipatie nakala yako ili uweze kujua habari hiyo kwa undani. Gwambina ya songa kiugumu, ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews, na ikiwa ndio habari inayotukamilishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, lakini pia tukajuzana upande wa burudani na michezo, nini hasa kimeweza kujili kwa siku ya leo. Tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama DailyNews pamoja na HabariLeo. Bonyeza kikengele hapo chini ikiwa ni ishara ya kusubscribe, lakini like bila kusahau share na comment ili uweze kupata habari nyingi kutoka DailyNews Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie wiki njema na siku njema.